Katika channel hii nimewahi kuzungumza topic inayosema kama baba ana tabia hizi nne, watoto wako wako hatarini. Kama baba ana tabia hizi nne, watoto wako hatarini. Tafuta hiyo video, itakusaidia kwa sababu topic ninayofundisha leo inaenda deep zaidi kwenye nilichofundisha katika topic ile. Kama baba ana tabia hizi nne, watoto wako hatarini. Nimezungumza tabia nyingi pale zile nne, lakini kwa kina. Lakini hii ninaenda very deep zaidi. Leo nataka nikufundishe topic inahusu malezi vile vile, na kuhusu wa baba, kwa sababu mara nyingi tumeongea kuhusu wa mama, wa mama, wa mama, wa mama. Nataka leo tuzungumze kwa kirefu kuhusu wa baba. Haya hapa madhara ya kuwa baba na baba asiyejali, au madhara ya kuwa na baba asiyejali. Haya hapa, au haya ninayotamani kukupa ni madhara ya kuwa na baba asiyejali. Unapokuwa na baba ambaye ni don't care, kuna baba tunaita don't care. Kule kwenye ile topic ya kwenye tabia hizi, watoto wako hatarini, baba akiwa na tabia hizi, nimekupa tabia kadhaa na majina ya zile tabia na aina ya wale akina baba. Lakini huyu baba anapokuwa don't care, anapokuwa ni baba asiyejali, baba asiyejali majukumu yake, baba asiyejali muda na familia yake, baba asiyejali muda na watoto wake, baba asiyejali wanaendelea vipi, baba asiyejali wana furaha kiasi gani, madhara yafuatayo yatakuwepo pale ambapo huyu baba anakuwa na tabia ya kutokujali. Dhara namba moja, watoto walioko chini yake wanakuwa ni watoto wenye maumivu ya kihisia na kisaikolojia. Wanakutana na kitu kinachoitwa emotional abuse au psychological abuse. Wanapata tabia ya akili, wanapata tabia ya hisia zao, wanapata tabia ya ulimwengu wao wa kisaikolojia au psychological well-being, kwa sababu ndani yao hawana connection nzuri na baba. Na madhara haya yanakuwa makubwa kwa watoto wa kike walioko chini ya baba huyu kuliko watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kike wana njaa zaidi ya kihisia na kisaikolojia kutoka kwa baba kuliko watoto wa kiume ambao wao wanaweza kucompensate zaidi kutoka kwa mama. Sasa hawa wanakuwa very much frustrated baba anapokuwa hajali, kwa sababu njaa yao ni kubwa kwa baba, kupokea kwao ni kukubwa kwa baba, expectations zao ni kubwa kwa baba. Kwa hiyo psychological abuse and emotional abuse ni kubwa na ni madhara namba moja. Nina watoto na miaka 15, 16, 17, 20, 25, wengine mpaka 28 wa kike ambao wamekuwa na wababa wasiojali. Watoto hawa wengine wamecommit suicide, watoto hawa wamejiua, watoto hawa wamekuwa wamefika kwenye point ya kujichana chana na kujichora na kujichonga. Watoto hawa wametamani kujidhuru, watoto hawa wameingia kwenye tabia ya sex behavior, tabia za kingono. Watoto hawa wamehatarisha maisha yao sana, na wengine wametamani hata kuona wababa zao wamekufa. Nilikuwa naongea na mmoja akaniambia, siku baba amefariki, wakati watu wanalia, niliona nimetua mzigo. Iliniuma sana kusikia maneno hayo kwa binti wa miaka 25, 26. Katua mzigo kwa sababu baba amefariki, kwa sababu ya aina baba aliyekuwa nayo. Madhara namba mbili, kupoteza imani na baba. Watoto wanaokuzwa katika familia ya baba asiyejali hupoteza imani na wababa, hupoteza imani na wanaume, hupoteza imani na kina baba. Akiwa binti, hata akienda kuolewa, hamwamini sana mume wake, haamini malezi ya mume wake kwa watoto, kwa sababu ndani yake amejeruhiwa, ndani yake alikuwa na baba asiyejali. Kwa perception yake, attitude yake kwa wanaume, kwa wababa, kwa position ya father imeharibika. Ndio wale mabinti ambao hawatamani kuolewa, hawatamani kuwa, wanatamani kuwa na mtoto peke yake, kwa sababu haamini kwamba akiwa na baba, baba atakuwa mlezi mzuri. Anatamani alee yeye mwenyewe. Pamoja na kwamba kuna madhara katika single parenting, lakini kumbuka huyu ameshaharibiwa mtazamo wake na attitude yake kwa sababu ya baba mmoja aliyekuwa naye ambaye alikuwa hajali. Dhara namba tatu, kukosa ujasiri. Watoto wanaolelewa na baba asiyejali wanakosa ujasiri, they lack confidence, wanakosa kujitambua, they lack self awareness. Kwa sababu baba anapokaa, zamani ndio tunasema wazee walikuwa wanakaa wanaota moto na watoto wao wanawaambia, ukitaka kuoa unatakiwa uwe hivi, mwanaume anakuwa hivi, mwanamke anategemea hivi kwako, ukitaka kuolewa mwanaume yuko hivi, anategemea hivi. Kwa hiyo wanakuwa very aware, wako very self aware, Mambo ya kingono, wanaelewa mambo ya sexuality, wanaelewa mambo ya imani, wanaelewa mambo ya utu, wanaelewa mambo ya ujirani mwema, wanaelewa mambo ya tabia za kibinadamu. Sasa baba si hajali chochote, hajali muda nao, hajali chochote. Wanakosa ujasiri. Wanafesi vipi dunia hii, dunia iliyoharibika, wakati hawana ujasiri? Wanafesi vipi dunia iliyoharibika wakati hawajitambui? Ndio maana ni rahisi sana akienda akiguswa tu boarding ameshakuwa gay, ameguswa kidogo hapa ameshakuwa lesbian, ameguswa hivi kashabadilisha sexuality yake, ameguswa hivi ameshabadilisha tena, kwa sababu hawana ujasiri, hawajitambui. Baba waliye naye hajielewi, hajali. Dhara namba 4, ngono zembe wakiwa wadogo. Ngono zembe za utotoni. Wanajihusisha sana na tabia hatarishi. Hii ni dhara kubwa. Watoto ambao wamekuzwa katika baba asiyejali wengi hujiingiza katika tabia hatarishi mapema sana. Katika umri mdogo ameshavuta sigara, katika umri mdogo ameshavuta bangi, katika umri mdogo kashaanza kunywa pombe, katika umri mdogo kashaanza kuwa na wanawake, kashaanza kuwa na wanaume, katika umri mdogo anaanza kuomba watu, katika umri mdogo amepata mtoto, amepata abortion, katika umri mdogo kashajua uharibifu wa aina yote, kwa sababu baba aliyetakiwa kuwa nao na kuwasaidia mambo ya dunia na mambo ya maisha hajali chochote. Dhara namba 4 na la mwisho, mahusiano yao yanakuwa mabovu sana. Mara nyingi watoto wa namna hii hata wanapokuja kuinitiate mahusiano yao, kwa sababu ya ule uelewa mdogo na kuto kujitambua na historia mbaya ambayo imeshakuwa katika maisha yao, mahusiano yao huwa mabaya. Kwa hiyo watavunja mahusiano mara kwa mara, watakuja hata baadaye wataingia kwenye ndoa, historia imeshakuwa mbovu, wana viroho vimeshaingia katika maisha yao, mahusiano yao yanakuwa mabaya, na wengi huvunja ndoa zao, na mwisho wa siku uendelezo wa uzao wao huwa uharibifu katika mahusiano na ndoa. Na bahati mbaya sana, kwa sababu ya mikiki hii ya maisha, wengi huingia katika suicidal thoughts, kuwaza kujiua, na wengi huenda katika suicide attempt, kuattempt kujiua, na wengi wamepoteza maisha yao. Nazungumza hivi ili kama wewe ni baba unanitazama ufahamu madhara ya wewe kutokujali ni makubwa sana kwenye maisha yako. Mambo mengi nimeandika katika kitabu hichi cha malezi, kuhusu malezi. Utakipata kwa namba zilizo hapa chini na utaletewa kokote ulipo. Watanzania, tubadilishe familia zetu na malezi yetu kwa afya ya watoto wetu. Naitwa Dr. Chris Mauki.